Tumekuwa na kikao kizuri. Nashukuru sana kwa michango ambayo imetolewa ambayo inaendelea kuboresha mchakato mzima wa jinsi ambavyo tunatumia fedha zinazokusanywa kwa maana ya mapato ya ndani na ruzuku ambazo zinaletwa kutoka serikali kuu. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa mahudhurio ya kikao hichi, lakini pia kwa michango yenu na umoja ambao unaendelea kuonyeshwa katika wilaya yetu ya Ubungo. Nilikuwa nasema jana tulipokuwa kwenye kikao cha DCC ya barabara, nikaa nazungumza kuhusu shule ya msingi King'ong'o. Maana shule ya msingi King'ong'o sasa hivi imekuwa maarufu sana nchi nzima, kwamba wakati halmashauri yetu inaendelea na ujenzi, wakati tunaendelea na ujenzi wa shule ile, walikuja pale viongozi wa vyama vya siasa, si kuja kushutumu, lakini kuja kuungana na wananchi wenzao wa wilaya ya Ubungo katika kuhakikisha kwamba agizo la rais wetu mtukufu Dr. John Pombe Magufuli linatekelezwa kwa wakati. Ni nadra sana, lakini kwa Ubungo inawezekana. Na ndio maana Zeda alipokuwa anasema kwamba tunaweza tukawa tofauti sisi kama wilaya, ni jambo linalowezekana kabisa, kwa sababu sijui, sina hakika kama jambo kama lile linatokea katika wilaya nyingine, si tu kwa Dar es Salaam, lakini hata maeneo mengine katika mikoa mingine ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ningeomba sana hii spirit ambayo tunayo, hii spirit ambayo tumeionyesha si tu kwa King'ong'o, lakini hata kwa mambo mengine mengi na mifano ipo. Naomba tuendelee nayo ili tujenge wilaya yetu iwe ni wilaya ya mfano. Katika bajeti hii ambayo imewasilishwa, ni vyema pia, kwa sababu nimeona, sikuona mahali panazungumziwa, serikali imeshatoa maelekezo mara kadhaa kuhusu swala la kupima maeneo ambayo kuna miundombinu ya umma, kwamba mipaka yake ifahamike, kwa sababu tunayo miundombinu ya umma ambayo mara nyingi wakati mwingine unakuta inavamiwa, na inavamiwa kwa sababu haina demarcation, na yako maelekezo ambayo yalishatolewa siku nyingi kwamba maeneo ya umma yapimwe na mipaka yake ieleweke. Nafahamu kwamba kulikuwa na changamoto ya mashine ya kutumia katika upimaji RTK. Sina hakika kwa sababu nilipokuwa napitia kwenye vitabu hivi vya bajeti sikuona wapi inazungumziwa. Kwa hiyo ni vizuri pia tukaangalia namna ambavyo tutajenga uwezo ndani ya halmashauri kwa maana ya idara ya mipango miji, ili tuwe na uwezo wa kutekeleza ile agizo la kupima maeneo ambayo ni maeneo ya umma yaweze kufahamika. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza, tumeona katika bajeti hii tunayoenda nayo, tutakayoanza nayo mwaka ujao wa fedha, liko swala la ujenzi wa madarasa. Halmashauri imejielekeza kujenga madarasa 100 katika mwaka ujao wa fedha. Sasa pengine ingekuwa ni vyema kuangalia namna ya kufanya ujenzi wa madarasa hayo kwa namna rahisi na kwa bei nafuu. Na lakini kuna swala la ujenzi wa, ukienda kwenye kitabu hichi page namba 48, kuna swala la ujenzi wa kituo cha mabasi Mloganzila. Haijakamilika bado, lakini ukienda page namba 14 zimetengwa fedha milioni 50 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha daladala katika soko la Mbezi, Mbezi Luis. Sisemi kwamba wazo la kujenga kituo kipya katika soko la Mbezi Luis ni baya, lakini nilidhani pia kwamba ni vizuri tukawa na mikakati endelevu katika kupanga bajeti, tusiwe na mikakati viporo kwamba hichi tumeanzisha kiko halfway alafu tunaanzisha kingine. Kwa hiyo au pengine kama inawezekana ni vyema basi viende concurrently, viende kwa pamoja kama hali inaruhusu, kwa sababu sijaona kama zimetengwa fedha kwa ajili ya uendelezaji wa stendi ya Mloganzila. Fedha zilizotengwa Ni milioni 380 kama sikosei. Zimetengwa shilingi milioni 380, lakini milioni 380 zile ni kwa ajili ya ujenzi wa vibanda vya wajasiriamali Mloganzila na kuendeleza vibanda vingine vya wajasiriamali katika soko la Mbezi Luis. Lakini kwa maana ya kuendeleza stendi ambayo tayari tulishawekeza fedha, niliona kama hatujaweka fedha katika bajeti hii nilivyoipitia. Aha. Lakini kwenye upande wa masoko tumetenga shilingi milioni 178, page namba 15 kwenye kabrasha hili. Tumetenga shilingi milioni 178 kwa ajili ya kusawazisha na kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya uwekezaji katika soko la Shekilango, ambayo nadhani kwa kweli ni wazo jema, wazo zuri, kwamba lile soko la Shekilango sasa tunayo eneo kubwa pale. Tunayo eneo kubwa pale ambapo miundombinu ya barabara imepanuliwa pale, pamebadilika. Tukiweka na sisi halmashauri yetu ikiweka sasa itaingiza mapato, lakini pia itabadilisha mandhari ya maeneo yale. Lakini sasa sijaelewa kwa sababu kiasi hichi cha shilingi milioni 178 ni kwa ajili ya kusawazisha na kufanya upembuzi yakinifu. Sijaelewa ni kitu gani, na katika mazingira haya ambayo tuna mahitaji mengi, nilidhani kwamba pesa hizi kwa sababu sijajua kwamba baada ya upembuzi yakinifu mradi huu hatutarajii kwa sababu haijatengewa fedha kwa mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo tutafanya upembuzi yakinifu, tutasawazisha, lakini sasa tutakuwa tumetumia milioni 178 zimezama pale, lakini tena itachukua muda kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi. Kwa hiyo nilidhani kwamba pengine hizi fedha inawezekana pengine tukafanya kwenye wakati wa reallocation zielekezwe kwenye maeneo yenye uhitaji zaidi, kwa sababu si pesa kiasi kidogo, na pengine kikatengwa kiasi fulani kwa kuanza phase kwa phase kulingana na mipango tulionayo ya kuanza utekelezaji wa mradi ule, ili fedha hizo zitumike katika maeneo mengine. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kusema kwa kweli, page namba 15, kuanzisha soko la nyama na eneo la Kibesa. Soko la nyama choma, sorry, sio soko la nyama choma, na mnada wa mbuzi na kondoo. Again nipongeze sana kwa kuwa na ubunifu huu kwa kweli, kwa sababu tunalo eneo kubwa liko pale, halmashauri imewekeza fedha nyingi na linaweza likatumika vizuri. Na mamlaka ya wanaita nini, Tanzania Wildlife Authority, mamlaka ya wanyama Tanzania, walifika ofisini kwangu, wanataka kubadilisha Mabwepande, ule msitu wa Pande, uwe ni eneo la kitalii. Kwa sababu Dar es Salaam unapozungumzia utalii, mtu akija Dar es Salaam anataka kumpeleke mahali, unampeleka wapi? Sana sana huwa wanapelekwa kwenye vinyago Mwenge pale kwenda kununua vinyago, au zoo Kigamboni, ama soko la samaki Feri. Lakini kusema kweli maeneo zaidi ambayo yanaweza kuwa vibrant kwa ajili ya utalii wa kisasa, na kwa sababu kwa Dar es Salaam koti limeshabana kwa maana ya kwamba hatuna maeneo mengi ambayo unaweza ukaweka uwekezaji sasa wa maana kwa maana ya kuattract watalii katika mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo mengine tunayo maeneo na the best one in the world, lakini kwa Dar es Salaam lile eneo ni eneo ambalo ni potential na wenzetu wana mpango ili liweze kuwa ni sehemu mojawapo ambapo watu wanaweza kutembelea. Kwa hiyo nadhani wazo la kufanya hiki ni nzuri, na hasa hasa pale patakapokuwa pamepanuliwa kwa maana hiyo ya wenzetu wanachotaka kufanya. Zimetengwa pale milioni 100. Sasa concern yangu ni moja tu, kama ile ile ya milioni 178, kwamba pengine hii milioni 100 tunayotaka kuizamisha pale, je, tumefanya feasibility study ya kutosha kwamba kwa mazingira ya sasa tunao wateja wa kutosha ambao hichi ni wazo zuri kabisa, perfect, lakini je, kwa sasa inaweza ika attract kwa sura hizi mbili ya mnada wa mbuzi na kondoo, lakini pia kutengeneza mazingira ya kutengeneza nyama choma? Je, itakuwa na return kwa sasa au ni jambo ambalo ni wazo ambalo ni zuri, tunaweza tukaendelea kuliboresha, lakini likasubiri utekelezaji ili Mazingira ambayo yanaweza yakafanya hichi tunaweza tukafanya iwe na tija kwa maana ya mapato yawe yameshatengenezwa. Nadhani hilo ni swala la kutafakari ili tuone kama je, hizi milioni 100 tunazotaka kuzielekeza kule, is it worth to do it sasa hivi, ama hizi fedha tunaweza tukazitumia kwa jambo lingine kwanza ili wazo likatengenezwa wakati mwingine. Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka niseme ni swala la ujenzi wa vyumba vya madarasa. Ukienda kwenye page namba 243, kwa mfano, tunategemea kujenga kata ya Mbezi, tunategemea kujenga chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Kibesa, chumba kimoja, lakini fedha zilizotengwa ni milioni 10. Mwongozo wa TAMISEMI unaelekeza kwamba chumba kimoja cha darasa ni milioni 20. Sasa tunapanga kujenga darasa ya miundombinu ya shule, which is fine, darasa moja shule ya msingi Kibesa chumba kimoja, lakini fedha tulizotenga pale haiwezi katosheleza. Kwa hiyo ni mambo ya kuangalia kwa sababu zimetengwa milioni 10. Lakini vile vile pia ukienda ukurasa wa 246 ni jambo hilo hilo, shule ya msingi Goba tunapanga kujenga vyumba viwili vya madarasa, lakini fedha zilizotengwa ni milioni 23,750. Kwa nadhani ni jambo la kuangalia ili kile tunacho, kwa sababu seriously hatujaweka miradi kama utani, ni mambo ambayo tuna dhamira na ya kutekeleza. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kile tulichopanga kutekeleza na fedha ambazo tumetenga kwa ajili ya kutekeleza ziwe na uhalisia, kwa sababu vinginevyo inaweza ikawa na changamoto kidogo.
Niwashukuru sana wadau wote kwa jinsi ambavyo tumeendelea kushirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Naomba niwahakikishie kwamba bila ushirikiano wa kila mmoja aliyoko hapa ndani pamoja na jamii ya Ubungo tusingeweza kutekeleza bajeti ya 2019-20 na bajeti tunayokwenda nayo 2021 kwa kiwango ambacho tumefikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri haikusemwa wazi, nitoe tu taarifa kwamba hadi kufikia Disemba 2020 katika bajeti yetu ya mapato ya ndani tuliyokadiria kukusanya bilioni 18 tuliweza kuvuka lengo kwa kukusanya asilimia 52 ya lengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwa tunavyokwenda sasa hatutegemei kuwa na asilimia 100, na tutakavyojitahidi, ina maana miradi mingi na kero ambazo jamii ya Ubungo inaendelea kuzipata, basi tutaendelea kuzitatua kwa kadri tutakavyokusanya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa namna ya pekee tunaishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Joseph Magufuli kwa jinsi ambavyo halmashauri yako inapokea fedha za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie leo DCC inafanyika kwenye jengo hili tukiwa hatujamaliza, lakini serikali yetu sikivu imetuletea fedha tayari kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Lakini sio hilo tu, tumeendelea kupokea fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo fedha za ujenzi wa madarasa. Tumepokea fedha jana nzuri milioni 350. Tunamshukuru sana rais wetu. Tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo kwenye shule za msingi. Tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Na hiyo ninasema kwa sababu ni katika bajeti tunayoendelea nayo, kwa sababu mtu anayetaka kuhoja atasema mlisema hadi Disemba fedha mliokuwa mmepokea hii hapa, lakini kwa jana tu inakaribia bilioni 1.3 tumeingiziwa kwenye akaunti. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako, tunashukuru chama chetu cha Mapinduzi kwa kusimamia ilani. Ninayasema haya kwa kuwa nyie ndio macho na masikio ya tunaowaongoza.